Seven Mosha amezungumza kuhusiana na uhusiano wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Kikubwa ni kwamba Seven Mosha pia amewahi kumsimamia Alikiba kama mwanamuziki ambaye yupo Rockstar, akiwa yeye ni miongoni mwa managers ambao walikuwa wanasimamia kazi za Alikiba. Kwa miaka kadhaa ambayo alikuwa akifanya kazi na Alikiba, wamefanya vitu vingi, mafanikio makubwa sana kwa Alikiba, kuchukua tuzo za MTV EMA na vitu vingine vingi sana wakati yupo na Alikiba. Na kikubwa ni kwamba huyu ni manager ambaye amempa matobo mengi sana Alikiba pia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sema sasa hivi hawafanyi kazi tena pamoja kutokana na kutokuelewana au kutokuwepo na maelewano kati yao ya kibiashara zaidi, yani katika wema tu na sio hakuna tatizo lolote. Lakini kikubwa kwamba Seven Mosha kupitia kipindi cha Salama na cha East Africa TV amezungumza kuhusiana na uhusiano wa Alikiba pamoja na Diamond ama utofauti kati ya Alikiba na Diamond. Unajua amezungumza kitu gani? Before sijakwambia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na utofauti kati ya Diamond na Alikiba, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata info yoyote ambayo itakuwa inapanda kupitia Jay Media. Seven Mosha tunafahamu kabisa amewahi kusimamia kazi za watu wengi sana, akiwemo Lady Jaydee, akiwemo of course yupo kwenye industry ya burudani kwa muda mrefu, so anafahamu kila kitu kuhusiana na issues za entertainment na vitu kama hivyo, management na vitu kama hivyo. So amefanya kazi na Alikiba kwa muda mrefu, na hivi ndivyo ambavyo ameanza kuzungumza uhusiano wake na uhusiano kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Kwenye kipindi hicho amezungumza na kusema kabisa kwamba utofauti kati ya Alikiba na Diamond ni utofauti mzuri, yani kibiashara, kutokana na namna ambavyo watu wawili kibiashara kama kuna kitu kwa utofauti wao kibiashara ni kitu kizuri sana, hakuna kitu kibaya katika utofauti wao. So kibiashara inaweza ikawa ni ina advantage kubwa sana, kwa maana ya kwamba wote wawili ni wasanii ambao ni wakubwa sana. Amesema kabisa kwamba Alikiba na Diamond ni watu tofauti, na Alikiba anapenda private life. Nikiongea kwa mawazo yangu sio yake. Nikiangalia kibiashara, ushindani ni biashara kuliko kupatana, alisema Seven Mosha. Lakini pia alisema katika hatua nyingine, alieleza pia kwa sasa anafanya mambo mengi yatakayosaidia tasnia ya muziki na wasanii wote kuendelea kujifunza zaidi. Seven Mosha unafahamu amezungumza pia kupitia kipindi hicho cha Salama na kupitia East Africa TV. Tunafahamu Seven Mosha amewahi kufanya kazi na Alikiba kwa muda mrefu sana, wamefanya kazi kwa pamoja, wameshirikiana, wameenda tours za kimuziki, wamefanya mengi sana. Kwa hiyo amezungumza pia kuhusiana na hiyo utofauti kati ya Diamond na Alikiba kibiashara zaidi ni nzuri kwa upande wake. Wewe unazungumza una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na utofauti kati ya Diamond na Alikiba? Unadhani ni utofauti ambao una manufaa na una manufaa kwa msanii gani, Diamond ama Alikiba? Niache comment yako kupitia Instagram Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.